Sana. Kwanza nawakaribisha Watanzania ambao wako mikoa mingine waje Sikonge, kuna mazuri mengi huku watayaona. Taa nyingi zimepamba barabara, kwa hiyo waje Sikonge waone maendeleo ya Sikonge yakoje. Ipo tu inatosha.
Kwanza kabisa No, no, usitushukuru, ngoja nimalizie.
Basi mimi niwashukuru. Haya.
Kwanza kabisa labda ningependa kusema kitu kimoja, yaani ukiwa ndani ya mkoa wa Tabora ni sehemu yenye historia ya pekee kabisa. Mkoa wa Tabora hauwezi kuizungumzia Tanzania bila kumsema Mnyamwezi. Mnyamwezi anatoka Tabora. Huwezi kuzungumzia historia ya watumwa kwenye nchi hii walipitishwa wapi bila kuisema Tabora. Unapowatoa Ujiji lazima uje wapumzishe Tabora. Kwa hiyo ndugu zetu, babu zetu walipumzika maeneo ya Tabora, na moja ya mazingira ambayo yapo kabisa yamewekwa kwa ajili ya utalii. Ukifika Tabora mjini utakuta miembe iliyopandwa kwa mstari. Kwa hiyo ni moja ya mazingira ambayo yanavutia Watanzania kwa ujumla. Kila pembe ya Tanzania wanakaribishwa sana mkoa wa Tabora. Tumeenjoy, njoo uone historia ya kina Livingstone walivyokuja Tabora. Ukimzungumzia Livingstone bado alifika Tabora. Ukimzungumzia Livingstone alitoka Kigoma. Kwa hiyo bado tunazungumza Tabora ni sehemu ya utalii, lakini pia tumekuja kushuhudia miradi mikubwa kabisa ambayo imewekezwa na serikali, imewekezwa mkoa wa Tabora. Barabara ambayo inatakiwa iwe mfano wa barabara sehemu zingine ambazo hazijajengwa. Naomba makandarasi wa serikali, mimi ni mwananchi tu wa kawaida, Mtanzania mzalendo, serikali kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni Musa wa Tanzania kwa sasa, ninaomba makandarasi wote ambao wanachukua tenda mpya waje waangalie barabara ya kutoka Tabora kuelekea Mpanda kupitia Sikonge, waje waangalie imejengwa vipi. Kwanza sifa ya barabara hii imejaa mataa. Ina maana kwamba si tu Sikonge unapoianza, ina maana Sikonge kabla haujaifikia ni kama kilomita 5 nyuma, unaanza kuona mataa tu yanakukaribisha ndani ya Sikonge na mpaka nje ya Sikonge. Basi tunakuja kuangalia kwamba nyuma, achana mataa ya Sikonge, tunarudi kwenye vituo vya kawaida ambapo ni kwenye vijiji loko. Mnaopenda kuongea Kiingereza loko, yani vile vijiji vidogo vidogo sana vimefungiwa taa kama haujui. Hakuna kijiji tulichopita hakina taa za barabarani kwenye vituo ambapo abiria akisimama hapa anashushwa. Kwa hiyo hiyo ni moja ya miradi mikubwa ya serikali. Usikae tu kwenye vijiwe vya kahawa, usikae tu kwenye vijiwe kaanza kusema mabaya ya serikali wakati wewe mwenyewe haujawahi kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Acha kunyosha kidole, unanyosha kimoja, vitatu vimekuangalia. Mtanzania mzalendo, kijana mzalendo, nyenyuka, hama, nenda sehemu kwa sehemu, uangalie serikali yangu imewekeza kiasi gani. Tumetembea, ni mkoa uliokuwa unasifika hauna rami ni mkoa wa Tabora kuelekea Katavi. Mkoa uliokuwa unasifika hauna rami ni mkoa wa Kigoma kutoka Kagera, kutoka Nyakanazi kuingia Kakonko, Kibondo pamoja na Kasulu. Lakini kilomita za lami ambazo kilomita za barabara ya rough road, barabara ya vumbi ambazo sisi tumetembea wa Tanzania hazifiki kilomita 300. Tuna mikoa tena, mikoa hii iliyokuwa inasifika haina barabara. Kwa hiyo ni kilomita 150 kutoka Kibondo kwenda Kasulu, hizo ndo zina vumbi, lakini kuna mkandarasi na mwakani barabara ile itaanza kutumika. Kilomita 45 kutoka Kibondo kurudi Kakonko ni kilomita 45 ambazo zitaanza kutumika na mkandarasi yupo. Kwa hiyo mimi naamini kwa mikoa yote tuliyotembea, wazalendo sisi vijana wa kizalendo wawili, mimi na mwenzangu, ni mabalozi wazuri sana wa jitihada za serikali inazozifanya. Sina mengi, lakini angalieni mandhari ya barabara hii. Ni barabara iliyopo Sikonge. Hii ni barabara ina mataa. Tulipoingia tuliingia saa 2 usiku hapa. Ni kama Dar es Salaam.
Wenyeji wetu tuliwapigia tukamwambia, jamani, au tumekosea njia, hii ni Kinondoni kuelekea Mwenge bwana, ni mataa mwanzo mwisho. Asante Tanzania, sisi ni Watanzania. Tanzania kwanza, Tanzania kwanza.